Atataka kujiona kwamba yeye ni bora kuliko watu wengine, basi atashushwa chini. Ndivyo jinsi gani kiburi kinapoelekea uangamivu. Bwana Yesu asifiwe. Utajiona kwamba wewe ni bora kuliko wengine, utajiona kwamba wewe unafaa kuliko watu wengine, utajiona kwamba wewe ni mzuri sana kuliko watu wengine, lakini kiburi hiko ndicho ambacho kitasababisha wewe kuto kuendelea mbele na kurudi nyuma. Kiburi hicho ndicho kitasababisha wewe kuto kupata maarifa mengine. Hii kitu kipo rahisi sana. Ngoja niwatolee mfano mmoja. Wewe unaweza kuwa unajiona kwamba ni bora kuliko mtu mwingine, lakini kuna vitu ambavyo wewe huvijui, anavijua. Kuna vitu Baba G huvijui, Mama G anavifahamu. Kuna vitu Mzee Denyeka huvifahamu, Elia anavifahamu. Lakini kwa kutokana na kiburi chako na kujiona kwamba wewe unafahamu sana na kujiona kwamba wewe una hekima sana, utashindwa kupata vitu ambavyo Elia anavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Elia kutokana na kiburi chake na kujiona kwamba yeye ana uwezo mkubwa sana wa kufanya vitu, ana hekima nyingi sana, atashindwa kupata vitu ambavyo viko ndani ya nani? Ya Mzee Denyeka. Kwa hiyo kati ya nyie wote wawili hakutakuwa na maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa na kusonga mbele, kwa sababu wewe unaona kwamba ulichokuwa nacho ni kikubwa zaidi ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe utasimama hapo hapo, hautaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hautasonga mbele kwa sababu ya kiburi ulichokuwa nacho. Lakini yule mtu ambaye ni mnyenyekevu atatamani kupata, atatamani kuwa na mahusiano na kila mtu, ili mradi aweze kuendelea mbele, aweze kupiga hatua zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kiburi ambacho wewe uko nacho kitakufanya wewe ushindwe kupata maarifa, ushindwe kuendelea, ushindwe kujifunza vitu vipya kila siku na kila siku kwa sababu ya kiburi ulichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu hicho kitakusababishia wewe kwanza kurudi nyuma. Hapo sasa utaanza kuona wivu, utaanza kuwaona watu wengine wanaendelea mbele, utaanza kuingiwa na wivu ndani yako kwa sababu ya kiburi ulichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitakufanya wewe ufanye mambo mabaya zaidi na zaidi na zaidi. Tumeona mifano mingi sana katika dunia hii, mingi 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 mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anajitenga na watu akizani yeye ni bora, na akiona wenzio wanazidi kuendelea mbele, mwishoni atatamani hata kwenda kwa waganga, atatamani kufanya vitu viovu na viovu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kiburi alichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante kwa kunisikiliza. Ningeomba tuombe. Asante Yesu kwa neema yako, kwa upendo, kwa ukuu, kwa kututengeneza, kwa kutufundisha, kwa kutuelekeza, kwa kuachilia roho yako juu yetu. Tunasema asante e Bwana, tupe nguvu na uwezo e Bwana wa kukipinga kiburi, wa kumpinga shetani Jehova ile, na kukutii wewe Alpha and Omega. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kuamini, amen.
Makofi mazuri kwake. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio utajiri ambao Mungu ametuachia. Kitabu nimekiandika mimi, lakini ungeniuliza hii chapter ya pili Tony alivyoigawanya, mimi nisingekwambia ule mgawanyo kwa nimependa. Yaani nimependa amesoma na kufikiri. Mimi sikuwa na hizo fikra. Yeye ameangalia tu ile sura akaigawanya kwenye maeneo matatu. Nimependa sana. Yaani mtu anasoma kwa kufikiri. I like it. Kwamba amegawanya, anasema kitu cha kwanza ameona mtu aliyepewa mamlaka. Kitu cha pili, tamaa ya yule mtu aliyepewa mamlaka ya kuwa zaidi ya yule mtu aliyempa mamlaka. Lakini cha tatu ni anguko la yule mtu aliyetamani vitu ambavyo, yaani hapo umemaliza chapter. Umemaliza. Yaani ni mgawanyo ambao umemaliza sura. Mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimeona hapa kuinuka na kuanguka. Yaani hivyo vitu ndio vinajitokeza. Kuinuka na kuanguka. Uzuri wa moyo wake ulifanya nini? Ulimfanya. Umeona, tulizungumza sana kwenye mambo ya kiburi. Uzuri wa moyo wake Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Ukijiangalia angalia kwenye kioo unapata picha gani? Niwaulize, si mmejiangalia asubuhi kwenye kioo? Alafu unasikiaje huko moyoni? Unaanza moyo unafanya nini? Unaanza kuinuka kwamba mimi na mimi na mimi. Ndio maana I'm sorry, sio kwa watu wote, lakini ndio maana watu wanaojiona kwamba wao ni wazuri huwa wana matatizo sana. Wana matatizo na viburi vya ajabu kwa sababu ya kujiona. Ya kujiona. Namwambiaga mtoto wangu kila wakati, naambia hii ikae kwenye akili na moyoni. Uzuri wako wa nje ni takataka. Tunataka beauty ile ya ndani, upole, utu wema, uzuri, uaminifu, ule ndio tunautaka ule. Lakini kama huna hiyo ya nje itaoza tu huko, utatupwa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo minyama nyama yote unayoona hiyo itaoza tu hiyo. Haleluya. Na wakati Tony anasema hii nikakumbuka dada mmoja alimtoa mdogo wake wa kuzaliwa kijijini. Akamwambia mdogo wangu njoo tuishi mjini, akamleta nyumbani kwake. Tuko pamoja? Baada ya yule binti kukaa pale kwa dada yake, kanywa kanywa uji wa ulezi pale, akaanza kuvimba vimba namna hii, akawa kama shetani sasa. Amepewa mamlaka pale nyumbani na nini, akajiona kwamba yeye ndio anaweza kuwa kwenye nafasi zaidi ya dada yake aliyempa ile nafasi. Akaanza mara anapita pita kwa shemeji, mara sijui kafanya nini, mara kafanya nini, mpaka akamtoa dada yake wa kuzaliwa kwenye ile ndoa, yeye akaolewa na shemeji yake. Sijui kama mnanielewa. Mnanisikia vizuri? Huyu sio rafiki, sijui sio mfanyakazi, sijui nani. Huyu ni ndugu wa damu. Akaona kwamba dada yake hafai. Kwa hiyo mwanaume akamfukuza mkewe, akamchukua mdogo mtu. Yuko pale ndio analea watoto wa dada yake. Lakini baada ya muda si mrefu anguko likafanya nini? Likatokea. Yule bwana akapata ajali mbaya akafa. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Kiburi kinatangulia nini? Maangamivu. Alijiona kwamba wewe umeletwa kusapotiwa. Sasa unatamani mamlaka ya yule aliyekupa. Mfano tu wa shetani. Akaanguka vibaya sana. Lakini napomalizia, nilikuwa namsikiliza siku moja Kardinali Pengo. Pengo alikuwa anawaweka kwenye, alikuwa anawaweka mapadri wakfu, mapadri, mafadha. Akasema hatari moja ya wasaidizi, tunatengeneza wasaidizi, watu wa kutusaidia. Pengo alikwambia hatari moja ya wasaidizi ni kuona kwamba wanafanana na yule aliyewapa kuwasaidia. Yaani hiyo ndio hatari, kwamba kwa sababu unajua unapomtengeneza msaidizi manake unataka afanye chochote ambacho wewe unafanya, si ndio? Utamwambia sijui ombea wagonjwa, utamwambia sijui fanya nini, utamwambia fanya nini. Yaani unamwezesha aweze. Lakini sasa hatari yake yeye ni kuona kwamba na mimi sinaweza nikafanya tu kile ambacho bosi wangu anafanya. Kwa hiyo mimi naweza kuwa kama bosi au zaidi ya bosi. Tuko pamoja? Hiyo ndio hatari. Kwa hiyo asipokuwa makini na vimaneno maneno vya watu kule, yani vinaweza vikamfanya akapata anguko kubwa. Kwa hiyo wasaidizi siku zote, iwe ni nyumbani, iwe sijui ni kazini, iwe ni wapi, lazima mtu aelewe nafasi yake. Na kwa sababu hiyo wachungaji wengi Wengine mpaka wamefanya vibaya sasa, kwa sababu unakuta mchungaji sasa anasema hakuna mtu yoyote kuombea pepo hapa isipokuwa ni mimi tu. Kwa nini? Kwa sababu wanafikiri kwamba akiwafundisha watu kuombea mapepo watakuwa kama yeye, alafu watatamani nafasi yake. Hatufanyi namna hiyo. Yesu aliwafundisha watu kufanya kazi, wote wajue kufanya kile anachojua yeye. Kama mtu atakengeuka, hilo ni shauri ya kwake. Nilimsikia mchungaji mmoja Mkristo wake ametoka huko anamwambia, baba, tumeombea sijui wagonjwa wamepona. Akamwambia, nani aliwatuma? Nani aliwatuma? Badala ya kufurahia anaambia nani aliwatuma? Kwa sababu gani? Anaogopa msaidizi atakapokuwa kama yeye, alafu hatupaswi kuwa na woga wa namna hiyo. Kazi yetu ni kutengeneza watu. Shauku yangu watu wafanye vizuri kuniliko. Umeona? Atakayekuwa na kile cha shetani, huyo ni shauri yake, na ndio maana tunatengenezana hapa. Amen. Kwamba Mungu anapokutengeneza kiburi, kifanya nini? Mshukuru Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana najivunia ninapoona watu kama kina Tony wanaweza kufikiri tofauti na mimi. Hii kwangu mimi ni nini? Ni fahari kwamba Mungu anakuza watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Soma kitabu thoughtfully, kwa kufikiri, kwa kutafakari, zaidi ya mwandishi aliyoandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninawaombea watoto wangu mfanye vizuri zaidi ya mimi baba yenu. Mimi nikikaa nasema yes, Tony alipita kwenye miguu yangu, sijui Mama Trisha alipita kwenye miguu yangu, Mzee Denyeka ndio fahari yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu huduma hii ni vijiti tunaachiana. Tunapochoka tunawaachia wengine wakina Innocent, tunaambia haya, endeleeni, endeleeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Waimbaji karibuni.